Leo tunaishi na watu wengi si waelewa. Si waelewa. Yahitajika kazi kubwa sana kutia ufahamu kwa watu. Wenyewe wanaita awareness au self consciousness, yani ili watu waelewe, wajitambue. Tuna kazi kubwa. Tuna watu wazito sana wa kuelewa. Wazito sana. Yani mtu afikia level eti auliza huyo ustazi kazi yake nini? Hebu angalia kiwango cha upumbavu. Tuna watu wapumbavu namna hii, eti auliza huyu ustazi kazi yake nini? La ilaha illa Allah. Kazi ya wale wanalengua juu ya mimbara wanacheza muziki, kazi yao nini? Kuna wanaume na katika viuno na wanasifiwa, mwanaume katika kiuno akatapua, si wapo? Si kuna watu kazi yao kukimbiza ngozi tu, yaani ngozi imetiwa upepo aikimbiza, ana kazi alipwa. Huyu ashaulizwa kazi yake, eti auliza kazi ya ustadhi. Angalia, eti ustadhi ana kazi gani? Mbona tumuona tu. La ilaha, angalia, hawa ndio watu tunaoishi nao, watu wapumbavu wengi wako zaidi ya punda naona. Kuna katika abladul hayawanat alhimar, mnyama ambaye mpumbavu asioelewa mpunda, lakini pia bitikrar yafahamu, aweza akakaririwa punda pia akaelewa. Wewe unaitafuta kazi ya ustadhi, si afundisha watu dini? Hii kazi ya kukaa kusomesha hii sio kazi. La ilaha illa Allah. Yani sisi tuna kazi kubwa sana. Kazi. Yani wewe waweza ukapambana wasomesha watoto waamua baada ya asri. Kuna wanaume kama wewe, wengine wapo kwenye shughuli zao watafuta hela. Sio kama wewe huwezi kutafuta hela, waweza, una mikono miwili, una miguu, lakini wewe ukaamua jioni kuna watoto wasomesha, kuna wakina mama wasomesha, watoa darasa baada al-maghribi, watoa darasa baada al-fajri, alafu mtu auliza kazi yako kwa sababu akuona una wake wawili au una mke wala wanenepa. Kwa hiyo eti auliza kazi yake nini? Yaani bado akuhusudu wewe wasomesha dini bure. Sasa kama kuna mipango Allah akupa fadhila zake, pia atakakujua hicho unachopata chatoka wapi. Umeelewa? Sisi ndio tuna watu jamii ya aina hii humu. Mtu yuko tayari ahonge, yaani yuko tayari ahonge, amjengee mwanamke nyumba, amnulie mwanamke nyumba, yuko tayari atoe hela zake kwenye vyama vya siasa, yuko tayari atoe hela zake kwenye mipira, lakini hayuko tayari kutoa hela zake kwa sababu ya dini. Sisi tunaishi na watu wa aina hiyo. Yaani unaweza kutafuta jambo la dini la kumlipa mwalimu 150,000 kwenye wilaya ukakosa. Waislamu wengi sana, lakini ndio hao. Tuna watu wengi matwatwa, tuna matwatwa mengi sana. Kwa tunahitaji juhudi sana za ile kubadilisha ule uelewa ili tuweze kwenda mbele. Unaweza wewe ukajitoa mpaka watu wako wa karibu wakakwambia wewe kwani mtume wa huu mji? Kwa maana Yunusu si alipoona watu kidogo ugumu si alikimbia, lakini si alirudishwa. Sasa wewe mtume? Ni watu na wengine sio waelewi. Kuna wale kundi la hamnazo. Ni mzee wangu bwana alikuwa anambia hivi, ogopa watu watatu mwenye na maneno yake: mjinga, mjinga, hamnazo, mpenda sifa. Watu hao watizame vizuri. Mjinga, mpenda sifa, hamnazo. Huyu hamnazo mnamjua? Yani rajulun ya'lamu walakin yatajahal. Yatajahal. Hao ndo tunao wengi sasa.